Na hivyo basi nimepeleka mapendekezo yangu kwa Mheshimiwa Spika na mwenyekiti wa kamati ya PAC yakiomba Waziri wa Nishati Januari Makamba na aliyekuwa mkurugenzi wa TANESCO Maharage Chande na bodi ya TANESCO na mkurugenzi wa kampuni ya Arab Contractors wakamatwe, washtakiwe kwa makosa ya uhujumu uchumi na kwa kula njama za kuiba mapato ya serikali. Katika bwawa la Mwalimu Nyerere, yule bwana kwa mujibu wa mkataba alipashwa atulipe shilingi bilioni 327.3, lakini mpaka sasa hivi fedha hizo hazijalipwa, na CAG alipokagua alisema kwamba zile fedha hazijalipwa na wala TANESCO pamoja na Wizara ya Nishati hawajafanya jitihada zozote zile za kuhakikisha kwamba zile fedha zimelipwa. Sasa leo katika majibu ambayo yameletwa na serikali, katika majumuisho ya majibu ya serikali na katika maelezo mengine, pamoja na kwamba kamati hili halijaileta, lakini wanaeleza kwamba hilo kampuni hilo la Arab Contractors lilipewa muda wa nyongeza wa mwaka mmoja, wanaita ex gratia time, yani muda wa ongezeko ambao hauzingatii mkataba na ambao hauzingatii sheria, hauzingatii yale yaliyoandikwa kwenye sheria husika. Lakini jambo la kujiuliza, hii ex gratia time inawekwaje katika mkataba ambao tayari tushakubaliana naye kwamba ukifanya ucheleweshaji wa aina yoyote ile sisi unatulipa 5% ya thamani ya mradi. Kwa hiyo 5% ya thamani ya mradi, Arab Contractor anatakiwa kutulipa bilioni 327.93. Lakini pia ex gratia time katika vifungu vya sheria vifungu vya mkataba vinataka lazima kifungu hicho kilipwe kwa ucheleweshaji. Sasa TANESCO hana uwezo wa kufuta mapato ya serikali yaliyowekwa kimkataba. Yaani ghafla tu nafika kwamba unasema nimefuta. Wala waziri wa nishati hana uwezo wa kufuta mapato ya serikali ya bilioni 327. Lakini wabunge tulihoji hapa bungeni, kamati za bunge zilihoji juu ya fedha hizi kwa nini hazilipwi. Na kamati za bunge ikiwemo kamati ya bajeti, ikiwemo kamati ya nishati, zote zilisema kwamba huyu Arab Contractor, mjenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, alifanya uzembe na akasababisha mradi kuchelewa. Katika design ya mradi alipaswa kutengeneza matuta matatu ya kukwepesha, ya kuchepusha maji, lakini yeye akajenga tuta moja, hali iliyopelekea kujaa kwa bwawa na ujenzi wa bwawa ukasimama kwa muda mrefu kutokana na hilo kosa alilokuwa amelifanya. Sasa kwa sababu ya uzembe wake, sasa waziri wa nishati pamoja na TANESCO wanapata wapi mamlaka ya kwenda kutoa ex gratia time, yani kutoa muda wa nyongeza wa bila gharama katika mtu ambaye alifanya uzembe? Lakini kama hiyo haitoshi, waziri wa nishati amekuwa akija hapa bungeni, alikuja hapa bungeni akaja kutueleza mambo, unajua mambo ya COVID yalisababisha mradi uchelewe, lakini unajua swala la crane, kreni ilichelewa kuja ikisababisha tucheleweshe mradi. Mambo haya yote yalishakataliwa na wataalamu. Alishakuja injinia Leonard Masanja aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Nishati ndani ya kamati ya bajeti, akatueleza kwamba sababu za kuchelewa kwa mradi huu, sababu kubwa iliyosababisha ni mkandarasi mwenyewe kwa kukataa design iliyokuwa imefanywa na wataalamu. Sasa leo Wizara ya Nishati mnaenda kutengeneza utetezi wa namna hiyo, mnataka kumuokoa huyu mtu asilipe bilioni 327.93 malipo ya Watanzania. Mnaleta utetezi wa namna hiyo ili kufanikisha nini? Waziri wa nishati aliwahi kutoa hata maelezo mengine hapa kinzani hapa ndani ya bunge akiwa hata hajui wakati mwingine mradi huu unaisha lini. Sasa kama hujui mradi huu unaisha lini, leo ex gratia time imeenda kutolewa wapi? Lakini CAG wakati anaenda kukagua, CAG alipokuwa anaenda kukagua, mbona mambo ya ex gratia time hayakuwahi kutolewa na Wizara ya Nishati? Lakini pia hivi kweli unaweza kwenda kutoa ex gratia time kwa mtu ambaye wabunge wako walishakataa, technical person walishakataa? Mtu huyu alifanya uzembe wake yeye mwenyewe akasababisha mradi wetu kuchelewa na Watanzania wakachelewa kupata manufaa ya mradi huo. Leo unaenda kumpa ample time kwamba bana wewe hatukuchaji. Kwa nini sisi tusielewe kwamba wizara, waziri wa nishati wa wakati huo Januari Makamba pamoja na mkurugenzi wa TANESCO huyu Chande, kwamba ni jambo tu kwamba pamoja na huyu mkandarasi mwenyewe Arab Contractor walitengeneza njama za kulihujumu taifa.
Walitengeneza njama za kulihujumu taifa. Kwa hiyo haya mambo ya ex gratia time hayawezi yakakubalika. Haya mambo ya kuleta ex gratia time katika hili jambo ni upigaji tu, ni ufisadi tu na hayawezi kukubalika. Kwa kumalizia tu kwa kusema katika hizi hoja tano tu ambazo nilizoziweka hapa, hoja tano nilizoziweka hapa, serikali katika eneo la SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere, APTL na mikopo, kuna ubadhirifu na upigaji wa trilioni 6.5. Katika maeneo matano tu niliyoyataja hapa kuna upigaji wa trilioni 6.5. Sasa unashangaa na hizi ni kati ya zile trilioni 30 nilizozizungumza kwamba katika taarifa hii ya CAG tumepigwa trilioni 30. Sasa kwa sababu muda ni mfupi, siwezi kuliongelea ili jedwali langu hapa linaloelezea trilioni 30 lina item 17 linalozijenga zile trilioni 30. Alafu anatokea mtu mwenyewe kabisa, yani waziri wa fedha, yani mpaka wakati mwingine unasikitika. Yani unasema jamani, sasa yani hivi ni nini yani tatizo? Unasema oh, wewe unazungumza bajeti nzima ya serikali. Bajeti nzima ya serikali unazungumzia bajeti nzima ya serikali ni trilioni sijui 40 na kitu. Pina anasema ukiondoa mishahara na nini, Pina anazungumzia kuna wizi wa trilioni 30. Sasa unajiuliza, huyu anazungumza waziri wa fedha kweli? Kweli kweli kabisa anazungumza waziri wa fedha. Wakati unajua upigaji huu, upigaji wa fedha na rasilimali za umma hauko kwenye bajeti pekee. Kwa mfano, matumizi na mapato. Kama una mapato ya bilioni ya trilioni 40, halafu na matumizi una trilioni ngapi? 40. Jumla ni trilioni 80. Kwa hiyo watu wakipiga mapato, wakaja wakapiga na matumizi, maanake yamepigwa mapato, yamepigwa na nini? Na matumizi. Unapata pale tayari trilioni 80. Lakini bado una rasilimali za nchi. Watu wameiba madini. Sasa watu walioiba madini ni fedha za mkataba wa mwaka mmoja. Watu wamekuibia madini. Madini yako kwenye bajeti, si ni rasilimali? Watu wameiba magogo. Magogo yako kwenye bajeti. Watu wameiba kwenye mkataba. Mkataba kwa mfano wa SGR. Fedha za SGR ziko kwenye mkataba wa mwaka mmoja. Si ziko kwenye bajeti ya miaka kadhaa. Sasa kwa nini unazungumza kama layman na wewe ni mtu msomi na unajiita sijui mchumi daraja la ngapi? Sasa nyingine watu hao wakaguliwa hata vyeti vyao. Wakaguliwa hata vyeti vyao kwa sababu ni too shame. Mnaanza kuargue katika bunge la Jamhuri ya Muungano, bunge la Watanzania ambalo wanawategemea viongozi, muingie FM kuzungumza mambo yao very seriously, alafu mnaanza kuzungumza mambo kama watoto wadogo. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba hatua zinachukuliwa. Nimesubmit mpaka hilo jedwali linalozungumzia trilioni 30. Alafu waziri wa fedha atoke na mimi kwenye mdahalo tuzungumze hizo trilioni 30, si ni hivyo tu? Na mimi namwalika kwenye mdahalo waziri wa fedha Dr. Lameck Mwigulu Nchemba tuzungumzie juu ya zile trilioni 30. Mbona nimeshazungumza hapa bungeni zaidi ya miezi 6, ameshindwa kutoka hadharani kukanusha. Anaenda kuzungumzia kuiba muda wangu naochangia bungeni, kuniharibia muda ninaozungumzia niliotumwa na Watanzania.